Hakikisha unajua utofauti kati ya vitu vilivyo na msingi na visivyo vya msingi. Pale ambapo utaweza kujua ni vitu gani vina umuhimu zaidi, utaweza kuepukana na kutumia fedha yako kwenye vitu visivyo na umuhimu. Hello everyone, this is Money Matters, kipindi kinachohusiana na masuala mbalimbali ya fedha katika nyanja mbalimbali za maisha. Mimi ni mtangazaji wako Letusha Pamba. Kama kawaida, nipo hapa studio nikiwa na mada nyingine, na leo tutakutana tukiwa tunaongelea kuhusiana na masuala ya biashara za mtandaoni na faida zake. Siko peke yangu hapa studio, nipo na mwenzangu ambaye yeye ni mmiliki mwenza wa E.R Genuine Electronics na jina lake ni Rhodes Furahisha. Karibu sana studio.
Asante, nashukuru.
Well, Rhodes, unaweza ukatuambia kwanza, nyie E.R Genuine Electronics mnafanya biashara gani za mtandaoni?
Sisi tunauza vifaa vya umeme, tunauza simu, tunauza vifaa vya simu ambavyo ni charger, protectors na makava, tunauza kompyuta, tunauza TV, lakini pia tunatoa huduma nyingine za ushauri kwamba ununue simu gani, upate kifaa gani, ununue laptop gani, bajeti zako, hivyo.
Okay. Sasa nyie mnafanya biashara za mtandaoni, mna physical shop, mna duka ambayo physical.
Yes, tuna physical shop, duka letu lipo Makumbusho, basi stendi.
Kwa nini mliamua kufanya pia biashara za mtandaoni? Nini kilichowasukuma mpaka mkaingia pia mkaona?
Okay. Sisi tunafanya sana biashara ya mtandaoni na ndio tunayofanya almost kwa 90%. Kwa sababu wateja wengi tunawapata mitandaoni. Yaani wateja ambao wanapita dukani kununua vitu ni wachache kuliko wa mtandaoni. Tunapata wateja wengi wa mtandaoni kwa sababu watumiaji wa mitandao ya kijamii wamekuwa ni wengi. Na wanunuaji wengi wa simu wanakuwa ni vijana. Yaani hata kama mzee anataka anunue simu lazima atamuuliza kijana wake nyumbani, bwana simu fulani, laptop fulani. Kwa hiyo unakuta vijana ndio watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii. Sasa kuwapata ambao unawajua na ambao hawajui, njia rahisi unakutana nao mtandaoni.
Okay. Unavyosema kwamba najua sasa hivi wanasemaga kwamba kidigitali ni kama tuseme kijiji.
Eh,
Inafanya dunia nzima mnakutana kwenye sehemu ndogo sana.
sure.
Lakini pia ukiwa huko kwenye digital kuna watu wengi sana ambao wanauza vitu ambavyo wenyewe mnauza, meaning electronics.
Yes.
Unawafikiaje hawa watu?
Okay. Kuna njia mbalimbali. Kitu cha kwanza, unapofanikiwa kumpata mteja wa kwanza, unahakikisha anafuatilia akaunti yako na anamjulisha bidhaa zako. Jinsi ya kuwapata wateja wapya wa mtandaoni, njia rahisi na njia ambayo ni common kwa watu wengi ni kufanya matangazo ya kulipia. Ukipita kwenye mitandao ya Instagram, ya Facebook, ya Kupatana, ya YouTube, ukiingia tu utakuta kitu kimeandikwa pale sponsored au tangazo pale inapita kwamba unaweza ukaliskip au ukaendelea nalo, lakini baada ya muda kidogo.
Sponsored.
Imefikia hatua kwamba kila mtu anatakiwa atangaze biashara yake kwa kulipia ili aweze kupata watu wengi. Sisi lazima tutangaze. Kama Coca-Cola wenyewe wanatangaza, wanatoa pesa kulipia mitandaoni, wewe ni nani sasa usitangaze?
Nyie ni nani? Okay, so kwa sababu umeanza kuongelea kuhusiana na mambo ya sponsored.
Yes.
Hapo kwenye sponsored ushasema kwenye ni hela.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tayari unataka kuniambia kwamba mtu atakayekuwa anataka kuanzisha biashara mtandaoni, lazima kuna pesa fulani ya gharama ataitumia kwa ajili ya kujitangaza.
Yes.
Ni kiasi gani ambacho mtu anaweza akatumia at least labda kwa wiki ili kuweza kupata matokeo ambayo yatamletea
Ah, okay, sawa.
wateja?
Pesa ambayo mtu anaweza akaitumia aidha kwa wiki au kwa mwezi inategemea na wewe uwezo wako na mtaji wako. Kama mtu na mtaji wa milioni 1, tutategemea angalau kwenye matangazo yako uspendi 100,000, ubakie 900,000. Kwamba 100,000 ulipie matangazo uweze kupata wateja wapya. 900,000 uweze kuizungusha kununua mizigo na kuweza kuwauzia ambao utawapata. Kwa hiyo budget au ni kiasi gani utumie kupata matokeo mazuri inategemea na wewe uwezo wako, mfuko wako na mtaji wako. Mfano mimi tuseme na milioni 10 na milioni 5 na milioni 2. Kwenye milioni 4 lazima atatoa 400,000, kwenye milioni 3 lazima atatoa 300,000, kwenye milioni 2 lazima atatoa 200,000. Kwamba inaenda kuwapa Instagram au kuwapa Facebook au kuwapa Kupatana au kuwapa Jiji au YouTube, kwamba watu waweze kuona bidhaa zangu.
Well, hapo kwanza kwa kitu ambacho nimekuja kukigundua wakati unaongelea kuhusiana na hizo, nimejaribu kuwa keen sana na wakati unaongelea yale masuala ya hizo fedha.
Ndio.
Umesema mfano kama una mtaji wa milioni 1 utatumia 100,000, milioni 3 utatumia 300,000. Nikiangalia correlation ya ulichokuwa unakisema, that's inarudi around 10% ya kile ambacho unacho kama bajeti.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hapo mpaka turudi tunakupa the first tip ya hela katika interview yetu ya leo.
Yeah.
Ukiwa unataka kuanzisha biashara mtandaoni, hakikisha walau 10% ya bajeti yako nzima ya uendeshaji wa biashara yako mtandaoni unaiweka kwa ajili ya kujitangaza ili uweze kupata wateja zaidi. Sasa hebu tuambie kuna utofauti gani?
Kabisa.
Kwa sababu tena uzuri unafanya biashara zote za mitandaoni na pia huku physical, ingawa ndio mitandaoni zaidi, unaona utofauti gani kati ya kufanya biashara mtandaoni na kufanya biashara physical?
Okay. Kufanya biashara mtandaoni inakusaidia kupata wateja ambao wako mbali na hicho kitu alikuwa hakijui. Yaani kwamba mtu upo Iringa Anahitaji simu, mtu yupo Morogoro, yupo Dodoma, anahitaji simu, anahitaji laptop, anahitaji TV. Sasa naipataje? Mtu ataingia Instagram au ataingia Jiji au ataingia Kupatana, atakuta kule bidhaa zinauzwa. Sasa anavyoingia at first sight atakutana na zile ambazo zimelipiwa. Kwa hiyo kama atafanikiwa kumpata muuzaji ambaye amelipia zile bidhaa, ina maana ataanza naye huyo. Na wewe kama umelipia utabahatika kuwa hapo. Imagine unampata mteja, hamjuani, umjua, lakini unampata mteja. Sasa bidhaa kwa biashara ambazo zinakuwa mtu anaenda mwenyewe dukani, ni kwa zile sehemu ambayo ni common na kuna baadhi ya vitu unaweza ukaifanyia sponsor. Yaani kwa mfano mtu ana duka Kariakoo. Ina maana watu wa kununua nguo wataenda pale moja kwa moja physical. Kwa hiyo utakuta kwenye bajeti yake ya kutangaza mtandaoni ni ndogo compared na pesa anayolipia kodi. Kwa hiyo tunashauri kama unajua unalipa kodi kidogo, ina maana duka lako limejificha, ongezea pesa kwenye matangazo. Kama unalipa kodi kubwa sana kwa ajili ya duka, ina maana duka lako liko wazi, watu wanakuja wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukapambana ukalipia matangazo kidogo.
Okay.
Yeah.
That's another good tip kwamba angalia pia, je, physical kodi yako je ni kubwa sana inajitosheleza na uko maeneo ambayo yanajitosheleza kwa wewe kuweza kutengeneza pesa na kupata wateja, au haupo katika hiyo sehemu, kwa uongeze nguvu kazi kwenye watu ambao wataweza kukuona huko nje zaidi.
Sure. Kodi unayolipa. Yes. Yeah.
Sasa je, tuangalie kwenye masuala ya bei ya bidhaa zenu. Ukiwa unauza kupitia mtandaoni na ukiwa unauza kupitia hivi mtu aliyekuja moja kwa moja, je, kuna utofauti?
Hapana. Utofauti hamna, ila waga kuna kitu kinaitwa customer price discrimination, kwamba unaweza ukatenganisha bei kwamba mteja huyu akija naweza nikampa hii, huyu nikampa hii. Yaani atakapokuja bosi kutokea, tuseme ametokea wizarani na mtu ametokea kwenye kupambana kuuza mitumba, lazima bei zitatofautiana. Kwa hiyo awe ametoka mtandaoni, amekuja mwenyewe, utaangalia na uwezo wao wa kulipa ni upi. Kwa hiyo ndo utaweka bei zako.
Una ngoja kwanza hapo, ngoja nirudi. Kwa hiyo hapo unachotaka kutuambia ni kwamba kumbe kuna utofauti katika mauzo depending on who is coming to buy.
Yes.
Kwa sababu nimekumbuka mamangu mimi ashawahi kuniambiaga kwamba akitaka kwenda kununua vitu huwaga saa nyingine anaachaga gari huku nyuma, alafu anaendaga kununua kule mbele.
Ni kweli
Anasemaga watu akishakuona na gari bei zinabadilikaga. Kumbe hiki ni kitu ambacho kweli kiwepo.
Eh, kipo.
Lakini kwa nini kipo? Kwa nini usiwe na standard ya pesa kiasi fulani kwamba kama nauza labda tuseme, let's say simu, unasema like hii iPhone ngapi, iPhone 12 hii naiuza labda milioni 2.5.
Kwamba kwa wote,
Kama ni milioni 2.5 ni 2.5. Kwa nini akija mwingine awe 2.6, kwa nini mwingine iwe 2.1?
kwa wateja wote. Sawa. Kuna kitu kinaitwa biashara ni maelewano kati yangu mimi na mteja wangu. Kwa hiyo siwezi nikaweka kwamba ni 2,500,000, kila atakayekuja alipe 2,500,000. Iwapo nitaweka 2,500,000, akatokea mteja akalipa 2,600,000, kwa nini akija 2,400,000 nisimlipie? Kwa kuwa ukijumlisha 2,200,000 na 2,600,000 vinarudi pale pale kwa 2,500,000. Kwa hiyo lazima uipe gap. Hilo la kwanza. La pili, kuna kitu kinaitwa consumer surplus. Yaani kwamba wewe umeenda kununua bigiji, unategemea bigiji iuzwe shilingi 100, ukafika ukakuta inauzwa shilingi 8 au shilingi 80 hivi. Kwa hiyo pale kuna difference. Na maana wewe utaenjoy. Lakini mimi muuzaji nikiona mteja ana will na anataka alipe zaidi ya kile ambacho nilikitarajia kichwani, lazima nipambane nikipate. As long as nampa kitu kizuri, akilipa pesa kubwa, no problem.
Okay, unajua mara ya kwanza ulivyoongelea kuhusiana na hicho kitu, mimi personally nilishangaa, alafu nilikuwa sijaelewa kwa nini. Lakini jinsi ulivyokuja umeielezea nimepata the sense in it kwamba pamoja na kwamba nilitaka ningeweza ku question kidogo trustworthiness kwamba labda pengine nikaja kumuuliza rafiki yangu kwamba umenunua shilingi ngapi, na kwamba mimi nimenunua milioni 2.6. Ah, mbona mimi mzee 2.1? Unaweza ukaona labda umeibiwa kiaina, lakini kwenye point ya biashara ukija kuangalia naelewa kwamba naelewa unachosema. Watanzania wengi wanapendaga sana kushushiwa bei. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye yuko tayari kulipa zaidi, ukweli unaweza kuja kubalansisha.
Sasa tuelewane. Yes, unabalansisha.
Okay, so unaweza ukaja kutuambia pia kwenye hizi biashara za mitandaoni kuna watu ambao wanakuja delivery.
Yes, wanakuja.
Umesema asilimia kubwa ndio kunakuga hamna utofauti sana kati ya mtu atakao kuja online na atakao kuja physical.
Yes, atakaye dukani.
Lakini kuna issue pale ya delivery cost.
Yes.
Lazima mtu alipie kutoka hiyo sehemu mpaka sehemu ambayo anapelekewa. Kama ni hapa Dar, pia difference ya hapa na kwanza ni vigezo gani kwanza mnaangalia kwenye kuleta hiyo cost?
Okay.
Alafu na mnabanaje hela kuhakikisha kwamba yule anayenunua asione kama ah, mbona nalipia hela nyingi mpaka kufika, na wewe pia bado usione kama vile unaumia kwa ile bei ambayo umetoa.
Sawa. Sasa kwenye delivery ni kwamba tunahakikisha kwamba unapochukua kitu unampelekea mteja halipo. By the way, mteja waga ni boss siku zote. Mteja anajisikia vizuri zaidi.
Mteja ni mfalme.
Yes, mteja ni mfalme. Kwa unapompelekea mzigo pale halipo, yeye anajisikia vizuri. Hilo la kwanza. La pili, unaposemea gharama za Deliver, ina maana yeye kama umemuongezea, kwa sababu Dar es Salaam usafiri sio bei kubwa, kuna Bolt, kuna Uber, kuna nini, utakuta gharama zinarudi kwenye 5,000, 7,000, 8,000. Of which ukimuuzia kitu kingine ukamuuzia cover protection, unakuta zile gharama za kumpelekea mzigo alipo zishajikata. Kwa hiyo unaweza ukamuongezea kama unaona kabisa nauli kulipia, kama unaona kabisa huyu mteja nitampoteza, unampelekea tu, kwa kuwa gharama zitakuwa sio kubwa kwamba utapata loss.
Yeah.
Hapana.
Wanasemaga kila biashara zina changamoto zake, si ndio?
Yes.
Ni nini changamoto ya biashara za mtandaoni?
Changamoto ya biashara ya mtandaoni, watu wengi wanaamini biashara ya mtandaoni ni wanaibiwa. Mtu anakuwa yupo Dodoma, anahitaji kitu kutoka Dar es Salaam. Sasa anakupigia simu, nimeona tangazo lako sehemu fulani, labda YouTube, Instagram, Facebook. Sasa hicho kitu nakipataje? Unamwambia sasa, sisi waga tunatoa option tatu ili mteja awe salama. Kama una ndugu yako sehemu sisi tulipo, mtume aje akague kitu chako then alipie. Kama hauna, basi tutumie gharama za kusafirisha hiki kitu mpaka ulipo, ukishafika utalipia. Ina maana atakuta kwa staff wetu ambaye atakuwa hiyo sehemu. Kama unatuamini zaidi au umepata taarifa kutoka kwa mtu wako wa karibu au umepitia kwenye peji zetu ukaona kwamba tunafanya vizuri, basi lipia mzigo wako tukutumie. Sasa changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwa wanunuaji. Wauzaji wengi wanakuwa wanalijua soko. Wanunuaji wateja anatuma pesa kwa mtu ambaye haaminiki na ule mzigo haufiki, na ukifika unafika kile kitu ambacho hutarajii. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kwetu sisi tunaouza sasa. Unakuta una invest 200,000 au 150,000 au 50,000, in return unakuja kugundua ile pesa imerudi nusu au imerudi kidogo. Lakini baada ya muda unaweza ukatangaza kitu February, mtu akaona tangazo lako February mwishoni, akaja kununua mwezi wa tano, ukakuta ndo pesa yako inarudi. Kwa hiyo inachukua muda kidogo. Ila as long as you are being patient, kila kitu kinaenda.
Okay, sisi tumeongea kuhusiana na hayo mambo ya trustworthiness na credibility.
Yes.
Nyie kama nyie mnafanya nini kuhakikisha sasa mteja yani aweze kuwa na amani, aweze kujiaminisha kwamba okay, these people are genuine? Ukiachana na hizo steps za katika kupokeaji, je, mnajibrand kuonyesha kwamba nyie ni genuine au mnafanya vitu gani, hatua zipi?
Okay. Yani coming to branding our business, sisi tunajibrandi vizuri. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii ukaingia E.R Genuine Electronics, either Facebook au Instagram, pale tumeelezea kwamba una options zote. Kama ukisema ulipie moja kwa moja, tutakutumia mzigo wako utafika. Ukisema unamtuma mtu aje, mtume aje. Na huyo mtu akisema hawezi kufika dukani kwetu, tuelekeze sisi alipo tumfuate. Wewe ni bosi.
Okay.
Ukisema unataka tukutumie, tutakupa mpaka sehemu utakapoenda kupokea mzigo wako, na mtu utakuwa naye atakuhudumia vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi tunajitahidi, tunamwambia mteja before kwamba kuna kitu kinaitwa kutapeliwa. Unaweza ukatapeliwa. Kwa hiyo kama hutuamini, uwe na amani ya moyo. Mtume mtu aje. Kama una mtu Dar es Salaam, mtume, tuambie, tuma hiyo pesa nauli tukutumie. Tunamchaji pesa nauli kwa sababu unakuta mtu unamtumia mzigo Dodoma, hamjuani, unafika Dodoma nakwambia mimi nimeahirisha, nimepata sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta ushaingia gharama za kusafirisha. Au nakwambia nimeahirisha hiyo simu, nataka kubwa yake au nataka ndogo yake. Kwa hiyo tunamwambia wewe utachangia tu gharama za kusafirisha.
Yeah.
Hata tukila pesa yako ya kusafirisha, kwa kuwa wewe uliahirisha kununua mzigo wetu, na maana itakuwa ni 50-50.
Ushawahi kutapeliwa?
Mimi, sisi wafanyabiashara tumetapeliwa mara nyingi sana.
Eh. Ni hasara kiasi gani ikitokea kitu kama hicho?
Hasara. Sometimes unapoteza mali yote.
Okay.
Ya unaweza mteja anaweza akaja mtandaoni akakupigia simu, naomba uniletee simu, nipo sehemu fulani, labda nipo Gongo la Mboto. Unafika pale na bodaboda, mtu anatoa panga, mtu anakwapua simu, hivyo. Kwa hiyo tunajitahidi hata katika kudeliver tunaangalia na usalama wa mazingira.
Wow.
Kwa hiyo kama unaenda sasa unamwambia mteja njoo sehemu fulani, na utapeli mwingi unatokea kwa wateja wa mitandaoni.
Sehemu fulani.
Kwa hiyo hata wateja wanaonunua tunawashauri, unaponunua kwa makini, na anayeuza mwenzetu sisi uwe makini.
Kweli. So tuongelee suala la tozo.
Tozo.
Serikali hivi recently iliongelea kutaka kuanza kutoa tozo kwa watu wanaofanya biashara za mitandaoni.
Sawa sawa.
Kwanza nyie kwa watu ambao nyie sasa kama watu ambao mnafanya biashara mitandaoni, hili limekaaje kwenu na mmelipokeaje na mnajiandaaje kwamba in case serikali ikisema kuanzia kesho tunaanza kutoza kwenye Instagram, wote mnaofanya biashara mtakuwa mnalipa kiasi kadhaa, itawaathiri kiasi gani?
Siku zote kodi haijawahi kuwa tamu. Hata kwa mtu ambaye analipwa mshahara, ukimwambia ile percentage yako wewe mwenyewe ichukue uipeleke serikalini, hawezi kupeleka.
Kweli.
Kwa hiyo sisi we are ready, kwa kuwa tunajua haikwepeki.
Na bahati mbaya haikwepeki pia.
Sisi we are ready. Kama serikali ikisema inatoza, itaangalia tu percentage ambayo itatufavor sisi na itafavor wao. Kama itakuwa ni reasonable, we are okay with it. Kama itakuwa ni kubwa, We are not okay with it. Walete ambayo ina, yani kwamba serikali watapata pesa yao kufanya mambo yao na sisi hapa haituumizi. Kwa kuwa mwisho wa siku kodi lazima ilipe. Sisi tunalipa kodi zinatuma, lakini lazima kodi zilipe.
Yeah, okay. Lakini sasa ukiongelea kuhusiana na kodi, yawezekana mfano kama tuseme kwa wewe ambao una duka pia ambalo liko physical, tayari pale pia unalipa kodi kwa serikali.
Yes. Yeah.
Hauoni kama serikali ikisema sasa wewe ije tena kukata kodi tena ukiwa online, kwa nini kwa sababu kuna mtu ambaye yuko online, strictly online, hana duka, hana sehemu yoyote.
Okay. Yeah, najua.
Huyo kwake hiyo ni mantiki zaidi, kwa sababu serikali kweli itakuwa imekuwa fair, imechukua inachostahili.
Yes. Yeah.
Lakini kwa wewe ambao tayari unalipa huko, kwa nini kusiwepo na njia ambapo bado wewe uka
Sasa unaposema kwamba kulipa kodi, kwamba mtu anafanya biashara mtandaoni peke yake, analipa kodi ya mtandaoni peke yake, bado atatakiwa alipe kodi anapouza simu, bado kuna kodi ya mauzo, bado kuna kodi ya, kwa hiyo kodi zinalipa kwa njia nyingi.
ndio
Sisi tunapolipa kodi ya dukani pale tunalipa kodi ya mauzo, tunalipa kodi ya pango, tunalipa kila kitu. Kwa hata hiyo ya mtandaoni itakuwa inakatwa kulingana na matunda wewe unayoyapata mtandaoni.
huko huko mtandaoni?
Ipo hivi, mtu ambaye analipa kodi kubwa ya pango, ina maana hata serikali inaenda kulipa withhold kubwa kwa anapokuwa na withhold inakuwa ni kubwa ambayo anatakiwa isubmit serikalini, of which mara nyingi waga analipa ambayo amepanga mwenyewe.
Ndio.
Na ina maana kama yeye analipa kubwa na mimi na natangaza kidogo mtandaoni, ina maana bado mimi nitalipa kubwa kwa sababu mimi natangaza sana mtandaoni kumzidi yule. Kwa hiyo yeye alichokilipa na mimi nilichokilipa utakuta havijaachana sana. Kwa kuwa analipa kubwa dukani,
Ngoja. Mbona kama vile unaipa serikali idea ya kusema iende kaanza kuangalia huyu kasponsor $100 nampiga kodi shilingi fulani.
no problem. They are right kwa sababu lazima mapato ya serikali yapatikane kutoka kwenye kodi na vyanzo vingine. Kodi ndo kitakuwa namba moja ni mapato.
Kweli.
Kama if they can do it in a good way kwamba wasituumize,
As long as wawe reasonable kwamba hii hela ambayo inawekwa kwa ajili yako ni hela ambayo kweli mtu mwenye anafanya hiyo biashara anaweza kunini kuimudu.
yes, iwe reasonable. Anaweza kuimudu. Yaani tusiumizane.
Siumizane.
We are ready for it.
Wengi wanasemaga kuwa biashara za mitandaoni ni rahisi. Vijana wengi ukikaa hata vijiweni au mtaani ukakaa ukasikiza utasema, ah, unataka kuanzisha duka, ni bora tu ukauze mitandaoni.
Okay?
Bora kweli kuna faida nyingi za mitandaoni kama ulivyotuambia. Lakini sasa je, unamwambia nini kijana ambao leo hii anasema ngoja nikaanzishe biashara yangu mtandaoni? Kuna vitu gani ambavyo lazima atakumbana navyo? Unamshauri nini?
Ah, okay. Anayesema biashara mtandaoni ni rahisi. Ni rahisi sana kusema mvua ni ya baridi au ya moto regarding kwamba ishakunyeshea ukaifeel. Kwa hiyo ukisema biashara mtandaoni ni rahisi, kitu chochote ni kirahisi hapa duniani. Kuuza, yani kuuza chochote it's possible regarding kwamba unaongea mdomoni au kwenye Excel au kwenye karatasi. Ingia sasa ufanye. Kwa ambao wanataka kufanya mtandaoni, sio rahisi, sio ngumu.
Sio ngumu.
Inahitaji courage na muda wa kusubiri. Huwezi ukaingia leo ukafungua account ya Instagram leo, kesho ikawa blue tick. Hapana. Kwa hiyo lazima usponsor, uweke 200,000, ziende mwezi mmoja, ziende miezi 2, baadaye pesa inarudi taratibu. Inaweza isirudi kabisa kwa njia nyingine, lakini itakuja irudi. Unaweza ukatangaza kitu January, mteja akakwambia, yani mimi nilivyoona tangazo nitakuja kununua simu siku moja. Mteja anakuja June, May. Kwa hiyo ni wewe unavyo. Sasa yule mteja wa mtandaoni very delicate, lazima umtake care. Yaani ikiwezekana asubuhi muulize umeamkaje. Yeah, kwa hiyo mtandaoni it's challenging, lakini the way you treat your customer, the way you communicate to the customer, unaweza ukamkeep.
Mtaji mkuu wa biashara ya mtandaoni ni upi?
Ni pesa ya kuweka mtandaoni yenyewe. Chukua pesa iweke mtandaoni. Kwa sababu mimi naweza nikaa na wewe unaweza ukawa unahitaji nguo. Mimi nauza nguo Kariakoo, si nitaenda nikachukua nguo duka lingine nitakupa. Wewe unaweza ukahitaji unahitaji bidhaa kutoka kwangu. Mimi ninapoagiza mzigo najua watu ambao naagizia nao. Ina maana mimi nitaenda nikachukua mzigo kwao, nitaongezea pesa kidogo nitakupa. Kwa hiyo mimi mizigo nitakuwa nayo muda wote. Kitu kikubwa ni kwamba uende mtandaoni upate wateja. Wale wateja wakiwepo huwezi ukakosa bidhaa. Yaani mteja aweza akawepo hapa anataka anunue kitu ukasema huna.
Yeah.
Hamna mfanyabiashara rahisi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni pesa ya kuweka mtandaoni yenyewe, kuweka akaunti yako ikae vizuri, ikae kibiashara, professional, uweke vitu ambavyo akiona mtoto, akiona mkubwa anakuwa attracted kwamba these people are working serious.
Okay.
Yeah.
Rhodes, nikushukuru sana kwanza kwa kuungana na mimi siku ya leo, lakini niseme kwamba nisikuache uondoke hivi hivi. Hebu tupe kwanza tips tatu tu za mtu kuanzisha biashara mtandaoni.
Za okay.
Yaani tips tatu tu kwamba ukitaka kuanzisha biashara upate kukusanya watu kwanza, upate wale watu ambao wanakusikiliza na kukuangalia na kukuamini, alafu uweze kupata wateja. So mwisho wa siku the end goal ni kupata mteja. End goal ya biashara yote ni kupata wateja, si ndio?
Yes.
So just give us 3 tips ambazo mtu anayotaka kuanzisha biashara leo Itamsogeza katika hiyo hatua ya kuweza kuuza bidhaa yake.
Okay, kitu cha kwanza uwe na knowledge na hicho kitu. Kitu cha kwanza ni ufahamu kwamba unaielewa hiyo bidhaa, hiyo biashara ipoje na unaweza ukageuza vizuri. Kitu cha pili ni budget. The higher the budget, the more you will reach more customers. Yaani kwamba utawafikia watu wengi ambao wanakujua hawakujui, utaweza kuwaelezea. Tunaamini kwenye wateja 10 watakao kuja, at least watatu au wawili watanunua. Kitu cha nne ni unaendana na matukio, yaani ile situation ambayo ipo mtandaoni. Recently kuna hiyo kesi ya hiyo iliyotokea Mwanza. Ina maana wewe kama hujaingia mtandaoni asipata jamani kuna kitu kimetokea Mwanza.
Yes.
Pindi unaingia tunakuta kuna mtu ameweka sponsor pale. Au kuna Simba na Yanga, kesho kuna Simba na Yanga. Ina maana inapofunga tu goli wewe, ina maana ulikuwa umepromote kwamba hiyo siku tangazo langu lipo mtandaoni. Kwa hiyo unaendana na matukio, yaani kwamba siku ambayo kuna hype na wewe upo, siku ambayo kumepoa na wewe unaweza kupunguza bajeti yako. Kama unaweza kuwepo throughout, unakuwepo throughout. Ila siku ambayo kuna hype upo mtandaoni. Kwa hiyo cha kwanza ni ufahamu, cha pili ni bajeti yako, cha tatu ni endana na mitandao yenyewe, situation.
Okay.
Yeah.
Asante sana Rhodes. Hivyo vitu vitatu: knowledge, budget, trends. Uende nazo, uende na trends kama yani zikiwa zinakimbia na wewe unahakikisha unakimbia nazo, unatembea nazo.
Yes. Uende nayo. Wakitrend unaenda nazo, yes.
Nakushukuru sana kwa kuwa na sisi siku ya leo. Jamani, msisahau kwenda pale E.R Genuine Electronics, mwende na nyie kwenye mitandao mkaangalie ni namna gani wao wanauza bidhaa zao, lakini nawe pia ukajifunze ni namna gani unaweza kutengeneza pesa kupitia biashara yako, kupitia hao naamini utakuwa umejua mawili matatu. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji. Leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na biashara za mtandaoni na faida zake, unawezaje kutengeneza pesa mtandaoni. Tukutane wiki ijayo tukiwa na mada nyingine. Mimi ni mtangazaji wako Deticia Pamba. Until next time.